Bwana, eh? Maridhiano kweli yanahitajika sana. Nimemsikia makamu wa rais Daktari Nchimbi leo anasema anatamani kungekuwa na taifa ambalo halina ugomvi, yani na harakati, yani watu wanaishi yani hivyo, yani ile yani free, yani maoni, yani hivyo yani. Makamu wa rais anatamani hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe yep, viongozi wetu wakuu kabisa, Mheshimiwa Rais mwenyewe leo umemsikia makamu wa rais, makamu mwenyekiti wa chama tawala, kila mtu, waziri mkuu, yani maridhiano, yani hilo jambo la msingi. Na mimi nashukuru siku ile niliongelea, angalau watu walinielewa kwamba maridhiano yetu tunayataka ya namna gani na kwa njia gani. Ingawa katika ile ile hoja yangu ndo nikasema ngoja nimalizie kile ambacho ni maoni ya watu ambao walitoa baada ya mimi kuzungumza swala zima la maridhiano yafanyike kwa namna ipi, kwa maana tuhusishe Chadema. Yani Chadema ndio chama pekee cha upinzani, watu wakaja na maoni. Kuna wengine of course wakasema oh, maridhiano ya nini? Watu si wameshakufa, labda ndio hivyo. Aliyokula chakula ndio oshe vyombo. Nikasema sasa hii nayo ni nini? Sasa kama hutaki maridhiano, kinyume chake unataka nini? Tupigane tena kweli? Yaani turudi kupigana? Hiyo mimi naamini pande zote hazitaki. Hazitaki kabisa. Ingawa sasa nilivyosema, kila upande unataka maridhiano, ila ni maridhiano ya aina gani? Na ndio nikapendekeza kwamba bwana, vyovyote iwavyo, hakuna maridhiano yoyote nje ya kukaa na Chadema kama chama kikuu cha upinzani, na Chadema wenyewe sio kukaa nao tu kama labda leo kesho tukae, lakini kuna mazingira yao. Kwa mfano swala la mwenyekiti wao kuwa ndani alafu kuwaita kwenye maridhiano wale waliopo nje, manake ni jambo ambalo haliwezekani. Hatuwezi kuwa na utashi kwa namna hiyo. Ni lazima Chadema tukae nao, lakini pia mwenyekiti wao awepo hapo, tutapata namna gani ya kuanza kuzungumza maridhiano yetu. Lakini kuna watu wakasema, kwa nini sasa maridhiano yao ya Chadema wakati maridhiano ya wananchi na kuna vyama vingine vya siasa na bla bla kibao? Na ni hoja, lakini sasa mimi nikasema ni kweli tatizo ni la nchi, tunatakiwa tukae nchi nzima, lakini tukisema kuhusu vyama vingine vya kisiasa kwenda kwenye maridhiano pamoja navyo, napo itakuwa ni ku mark time, kwa sababu unawezaje kuchukua chama cha siasa ambacho hakioni sababu ya maridhiano kwa sababu kilikubali kila kitu? Kwa sababu kama yani tunaenda kwenye maridhiano kwa sababu chama kikuu cha upinzani Chadema kilikataa uchaguzi, na baada ya kukataa uchaguzi kutokana na ushawishi wake tuliona kilichotokea baada ya uchaguzi kwamba hali ilikuwaje, Kwa sababu miaka yote Chadema wanashiriki uchaguzi, hata kama ndio kuna figisu kibao, mambo ya tume na mambo kama hayo, lakini huwa wanashiriki. Na baada ya hapo wanalalamika tumeibiwa, lakini angalau wananchi wanasema anyway, si tumeshiriki. Lakini mwaka huu ule ambao Chadema walisema hawashiriki kabisa kutokana na kile ambacho hawakuhitaji, kwa maana walitaka maridhiano kabla. Na mamlaka zilivyokataa maridhiano na wenyewe wakakataa uchaguzi, kilichofuatia tulikiona. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba kumbe Chadema ni muhimu sana kwenye maridhiano kwa sababu ndio wenye nguvu. Sasa tukuite pengine wewe Chauma au ACT au si chama gani, kwenye maridhiano yapi unayotaka wewe? Sababu wewe kila kitu ulikubali. Ulikubali kushiriki uchaguzi, ulikubali matokeo ya uchaguzi, kila kitu ulikubali. Sasa wewe maridhiano ukafanye nini? Lakini kwa makundi mengine ya kiraia nadhani ni sahihi na yenyewe kuhitaji kuingia kwenye maridhiano, sababu ni jambo la kitaifa. Ingawa bado na yenyewe unaweza kusema kwamba kwa upande wa pili kwenye maridhiano yoyote lazima kila upande ukubali kupoteza baadhi ya vitu. Huwezi kuyapata maridhiano yote uliyotaka kwa 100%. Yaani ukitaka kila kitu ulichokitaka wewe ukipata kwenye maridhiano, maana yake hamtofanikiwa. Pande zote mbili lazima zikubali kwa namna fulani kupoteza ili kwenda kwenye maridhiano ya kweli. Kinyume na hapo ndo kama unavyoona leo Iran na Marekani walifanya maridhiano, lakini nini kinachoendelea sasa hivi? Vita vimerudi tena. Ni kwa sababu upande mmoja, nadhani ni Marekani, wanataka wapate kila kitu walichokitaka kwenye maridhiano. Sasa haiwezekani. Lazima upate hivi na mwenzio upate hivi, baadaye msimame bwana hivyo yani. Lazima mtu apoteze, lazima mtu yaani wote lazima mpoteze, wote lazima hivyo. Ni hamwezi kupata 100 kwa 100 unachotaka. Sasa mtaridhiana vipi? Kwa nadhani hilo nalo ni jambo ambalo tunaweza kulichukulia kama ni eneo moja ambalo ni changamoto, na ndio maana nasisitizia kwamba tunakaa na Chadema, sio kwamba tunatenga vikundi vingine, lakini bado zile ajenda ambazo Chadema wanataka kwenda nazo kwenye maridhiano, yani wamezibeba Chadema kwenda nazo kwenye maridhiano, ndio ajenda ambazo pengine kila kikundi inatamani ziwepo. Sababu labda tuseme ajenda kuu, katiba mpya, tume huru, Ambapo hivyo vinaweza kuwa ndio mwanzo sasa wa kupata vingine vingi ikiwemo utawala bora, uwajibikaji na mambo mengine mengi. Uhuru wa kweli wa maoni na mambo kama hayo yatapatikana hapo baada ya kwanza kuanza kwenda kwenye hatua kubwa kabisa ya kwanza ambayo ni katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, na hizo ndio ajenda za Chadema. Kwa mpaka hapo unaweza kuona kumbe Chadema wanaweza kuwawakilisha watu wote kwa sababu wao wamebeba ajenda za watu wote, lakini pia ndio kundi kubwa ambalo athari zake hasi zimeonekana pale ambapo walikataa kushiriki uchaguzi. Hali tuliyoiona tumeiona. Kama wangeshiriki huenda hali isingekuwa vile. Kwa tunawaita hawa jamaa. Nilipendekeza hivyo. Kwa mtu ambaye alipinga fika nielewa. Ila pia kuna mwingine anasema sasa hayo mambo swala ya kumtoa jela mwenyekiti wao, hayo mambo ni ya mahakama bwana, ya kisheria bwana. Itakuwaje sasa tuingilie mambo hayo? Of course mimi nasema mahakama inatakiwa ziheshimike sana. Ni muhimili ambao unajitegemea. Mara nyingi nimemsikia jaji mkuu Advocate Msomi Masaju anasisitiza hilo, na tunafahamu kwamba mahakama ni kitu muhimu zaidi. Kwa maana kama mahakama zitapoteza imani kwa watu, ndio tunapokwenda kwenye shida zote, hata vurugu za kutosha, kwa sababu watu watasema hasa kama mahakama yenyewe haifanyi kazi, manake watu waamini chochote, watu waamini polisi, yaani watu waamini kitu. Mahakama ndio muhimili ambao utakiwa uheshimike sana. Hatupasi kuingilia mambo ambayo yako mahakamani. Lakini kuna swala kama hili la Lissu, sura zao zote inaonekana jambo ambalo limekaa kisiasa sana, yani, kwa sababu ukiwasikia wanasheria kwa sababu sheria mama si ni katiba, wakizungumzia swala kama ambalo ameshtakiwa nayo Lissu kwamba kesi ya uhaini, katiba inasemaje kuhusu uhaini? Katiba inasema kwamba uhaini hauwezi kufanya na mtu mmoja, ni kundi la watu, na tumesikia uhaini mara nyingi, unasikia vikundi kama ni jeshi, kama ni wapi, yani watu wanapanga uhaini. Kwa mpaka hapo katiba yenyewe inasema hakuna kesi ya uhaini ya mtu mmoja. Nilimsikia hata mento wangu mwanasheria msomi Madeleka anazungumza kwamba huwezi kusema eti uhaini wa mtu mmoja kivipi? Kwa mpaka hapo nasema kumbe tunaweza tukalitatua ili swala kisiasa vile vile, kwa sababu kisheria, kusema kisheria halipo. Mara nyingine hata majaji kule ambao wanaamini wao ni muhimili wa mahakama wanaweza kuwa wanapata tabu sana, kwa sababu wanaona ukweli, mbona hichi kitu kimekaa kushoto. Kwa wanajikuta kama na wenyewe wanakuwa wanapata shinikizo la kisiasa. Ndio kile ambacho kinaonekana sasa, mbona sasa kama vile siasa zinaingilia uhuru wa mahakama. Kwa nadhani vitu hivi ni vya kukaa kuvimaliza, kwa sababu tukubali tukatae, hapa tulipo tayari ndani kwa ndani hatuna ule umoja wa kitaifa. Yaani tumegawanyika sana, tunakubali. Ndio maana leo anakufa kiongozi, watu wanafurahia, wanasherehe kabisa kiongozi wa nchi, kitu ambacho ni ishara tosha kwamba hatuko katika umoja wa kitaifa, ndani tumegawanyika. Ila kama itoshi, kutokana na matukio ya Oktoba 29 na mambo mengine madogo madogo yanayoendelea kwa sababu ya kutokubali kuridhiana, tunajikuta mpaka nje tunaenda kutengwa sasa. Tumesikia mara jumuiya ya Ulaya imetufanya hivi, jumuiya ya madola inatukataa hivi. Yaani kwamba tunakubali kutengwa ndani, kugawanyika na nje kutengwa kwa sababu tu ya kukataa kitu kidogo ambacho kitatuweka sawa wote. Hata majeshi yetu wenyewe yatakuwa na amani. Sababu mara nyingine mavurugu yanapotokea, unaona polisi wanaingia kupiga wananchi, labda sio wanapenda, lakini wanatekeleza tu jukumu, lakini na wenyewe ni wananchi vile vile. Wakirudi huku mtaani wanaishi na watu, kuna kustafu. Yote yani kwa sababu tunakataa kuridhiana. Kwa mimi nadhani wale ambao tulikuwa tuelewane kidogo tuelewane kwa hilo, lakini nia na madhumuni ni kuona mustakabali wa nchi unakwenda vyema kama ambavyo viongozi wetu wanahitaji, na ajenda hiyo ya Chadema si katiba mpya na tume huru pia, hiyo ni sehemu ya ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ndio jambo lake hilo. Hata Profesa Kitila aliongea, yani Chama cha Mapinduzi ndio kina hiyo ilani ya katiba mpya na nini. Sasa kama hivyo vinawezekana, tutekeleze njia zake ndio hizo bwana, twende na Chadema kama mwenyekiti wao free, yani hivyo twende kwenye njia zile ambazo sahihi, tufikie maridhiano.